Hapo inje ya kwangu kulikuwa na mama safi wawili walikuwa wanapiga.
Wanakujanga kupiga udaku nje ya kwako.
Nilijua hiyo siku.
Okay.
Sasa mmoja akasema bwana yake ni kama amechizi. Juu siku hizi anaomba sana. Unacheki kuna ile kuomba mpaka inaanza ka red flag. As in, kuomba si mbaya lakini we buda wewe unaomba sana. Mpaka kuna zile mashikara baba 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 shiki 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 bamba.
Oh, anaomba nini dada?
Anaomba Mungu.
Oh. Oh, ulikuwa hapo kweli kwa Mungu.
Mimi nilikuwa kwa Mungu kusema kweli. Najua wewe
Ati kusema kweli.
kusema tu kweli tu ile ukweli.
Mimi unajua nafikiria kuomba hii ingine.
Wewe lazima ungefikiria hivyo lakini.
Nini hiyo? Kuomba nini?
Ngono.
Kuomba Mungu.
Oh.
Sasa akasema hata before wa have sex wanaomba. Ndio wasipatie Satan any access to their bedroom affairs.
True. That is very okay.
Sana anaiombea tu kama mlo.
Do you pray before having sex with your wife?
Ai, ushukuru hata Mungu hujashikwa na masupuli.
Before.
Si hata
Kuna vitu
Hiyo ni after.
after.
Unaomba tena after?
Si ndio? Unashukuru tu Mungu amekushikilia.
Omba before, bro. Kuna watu wanatamani hiki kitu hawapati. Tunaomba tupewi.
mimi ni wale wasee wenyewe. Naonyesha shukrani nikifanya, unaona?
Hiyo ni aje?
Katikati ya dogi unacheka unaangalia chini. Mungu.
Sifa na utukufu kwako Yawe.
Alafu unarudi.
Yawe.
Vitu kaa hizo. Uje take a moment tu.
Sasa hii time.
Najiuliza lakini niko on.
Umeona sasa mbona nilikwambia kuomba ile tulifikiria ingine. Unaona vile hii tumeingia haraka.
Gani hiyo?
Side ingine. Si umeona mbona
Sijui side gani unasema.
Okay. Dad, wewe ni watu wanaomba.